Za hasadi, zipo tiba za majini wapandao kichwani, Sharifu Daba muoneni, zipo tiba za hasadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidil anbiyai wal mursalin Abul Qasim. Ya Rabbi nas'aluka bi asma'ika al-a'zam alladhi idha du'iyat bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'taita. Fasalamun wa salamun ala al-Mustafa al-Hadi al-Bashiri. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Laysa lana al-huda illa bihadha nabiyuna, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha tukaweza kufika katika vipindi vyetu hivi adhim sana, na tunafanya kipindi hichi tukiwa tupo katika kisiwa cha Zanzibar, na tumekuja Zanzibar kwa sababu maalum kama tulivyowaambia kwamba tarehe 22 mwezi wa 10, yani huu mwezi huu ambao tuko nao, tutafanya dua kubwa kwa watu wenye matatizo mbalimbali katika dunia, wale watu wanaishi katika miji mbalimbali, katika sehemu mbalimbali, na tukasema dua hii tuifanye nyumbani kwetu Zanzibar au nyumbani kwangu Zanzibar. Kwa maana hiyo, hii clip ambayo unaitizama sasa hivi hapa, mimi niko Zanzibar na nitakuwa Zanzibar kwa muda wa wiki 2 zote hizi nitakuwa hapa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maandalizi mbalimbali ya dua na kutangazia wewe ambaye Mzanzibari ambaye upo katika kisiwa hichi, basi insha Allah ni wakati wako kunitafuta ili nikuelekeze nyumbani kwangu uweze kuja. Kama unahitaji labda kuonana na mimi, labda unataka kisomo ufanyiwe, labda kuna mambo ambayo labda unataka kuniona, labda unaniona tu katika chaneli yetu lakini hujapata nafasi ya kuweza kukutana na mimi, na wewe upo hapa hapa Unguja, basi inshallah namba yangu inapita, utanipigia ili nipate kukuelekeza uweze kuja nyumbani Fuoni Mambo Sasa, tukazungumza tukajadiliana. Na nitakuweko hapa kwa muda wa wiki 2 biidhnillahi, Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuwa hapa pamoja. Kwa hiyo inshallah nawatangazia watu wote wa Zanzibar kwamba nipo Zanzibar na nitakuwa hapa kwa muda wa wiki 2. Kwa hiyo ni fursa juu yako. Lakini vile vile wale wote ambao wanaingia katika kisomo hichi au wanatarajiwa kuingia katika dua tarehe 22 waendelee kuja katika namba yangu ya WhatsApp. Inshallah siku zinakaribia, tumebakisha wiki 3 tu kwa ajili ya hii dua biidhnillah, na ndio maana tukasema tuje Zanzibar tutulie, tuandae mipango, tutafanya nini sawa, tutatafuta kitu gani, tutakuwa wapi, na ile mradi kwamba tuweze kujua biidhnillah tabaraka. Kwa inshallah we mkazi wa Unguja, mkazi wa Jang'ombe, mkazi wa Darajani, mkazi wa Fuoni, mkazi wa Mambo Sasa, mkazi wa sijui Kinuni, mkazi wapi, sehemu yote Kiembe Samaki, basi nitafute na ufike ofisini kwangu, nyumbani kwangu hapa Fuoni Mambo Sasa. Na katika mada ya leo ambayo napenda kuelezea katika mambo haya ya kuelimishana, katika kueleza mambo mbalimbali ambayo kwa watu ni kama msaada kwao, kuwasaidia katika hali mbalimbali zipo, nitaelezea kaifa mandhaka almashhur, ni kwa nini ukishakurogwa uchawi unapata dhiki. Ni kwa nini mtu akishakurogwa uchawi anapata dhiki au anapata mitihani au anapata matatizo mbalimbali ambayo tofauti na maisha yake, hana kumbukumbu mambo yale yamemtokea, lakini yakamtokea mambo yale kwa sababu ya ile sihar au ule uchawi baada ya kuingia katika maisha yake. Na maana ule uchawi ulipokuja katika maisha yake umekuja na vitu ambavyo kwa kawaida vimemletea shida, tayari ameshakuwa mashhur. Kwa sababu hii sihr siku zote mimi naielezea na ina maana fulani kwamba sihri ni uchawi.
Sawa, ma wakaa al-laili, unaofanya usiku, au wakaa an-nahari, au kama mchana, au fil ahlami, au katika ndoto unaweza ukaletewa siri ukajua kama umerogwa. Lakini mtu akishakupata wakaa al-mashhuri, akishakurogwa, ina maana hapo anapata dhiki za aina mbalimbali, anapata mitihani mbalimbali. Sasa ile mitihani ambayo umeipata baada ya kurogwa ndo unatakiwa uitoe katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukaja hapa nikakufanyia kisomo, unaweza kuingia katika dua ya tarehe 22, unaweza kunitafuta katika njia ya WhatsApp ili mradi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabisiri, haya maradhi ya kichawi yakikuingia ewe ambaye umefanya uchawi, liitabahum, yakiingia ndani ya mwili, atakum yamridhuna, watu wengi wanapata magonjwa. Yani mtu akifanyiwa uchawi au akirogwa, basi innahum yumaridhuna, watu wengi wanaumwa, wayuhasununa wayafaluna ashyaa min naf'i, kwa sababu mchawi anafanya vitu ambavyo havina manufaa kwako. Ina maana anakutupia labda majini au anakutupia uchawi au anakutupia usda wadhurur, na kukuletea madhara. Wal khairi washarri, kuna mambo yale ya kheri atayatoa, yatakuja mambo ya shari. Wa ammata nasi yasdaqatahum, na watu watakuwa wanakuchukia. Yani mtu yeyote aliyefanyiwa huu uchawi au aliyerogwa, madhara yake au dhiki zake, dhiki ya kwanza ni kuchukiwa na watu. Yani mtu alikuwa yuko safi kabisa, anapendeza kwa watu, atakuwa anachukiwa. Fayuadhim bidhalika dhurur. Kwa hiyo ina maana wewe ukishakuchukiwa na watu, kwa sababu ushatolewa ile nuru yako ndani ya mwili, ndio unapata yale madhara. Wale annahum yumatuna annahum yuhaddimuna aljinni, kwa sababu wakishakukufanyia huo uchawi, basi yuhaddimuna aljinni, ndio wanaweza labda wakakutumisha na jini. Ina maana jini akatumwa ili mradi ufatane naye. Ndio maana watu wengi sana wamefanya uchawi huwa wanafatanishwa na jini. Ukimwona mtu karogwa, ukimwona mtu ametupiwa uchawi, basi lazima atakuwa aidha anapandisha jini au ana dalili za jini anaziona usingizini au katika uhai wake wa maisha. Ukiona mtoto labda anadondoka shule, anakimbia, anapiga makelele, basi ukiangalia ule uchawi ambao kafanyiwa jini ndo yastahdimunahu, jini ndio anachezesha katika ule mwili. Ukijiona wewe mwenyewe kuna vitu vinatembea ndani ya mwili, unajiona kizunguzungu, unahisi kichwa kinakuuma, yastahadimuna jini wa yaamaluna bilghaibi. Kwa hiyo yule jini ndio anachezesha ule mwili kufanya vitu ambavyo vya ghaibu au vitu vya kujificha, maanake humuoni katika hali ya kawaida. Wadhalika fisadu fi dini, na huu ndio ufisadi katika dini. Fala jalla hadhihi dhurur, basi hakuna haja kwa mtu atakayepata madhara haya. Amara bitaudi min sharrihim, ajiamrishe kujikinga na shari za huu uchawi. Yani haina shaka kwamba mtu akiona amerogwa, akiona amefanyiwa uchawi, basi fa hadhihi dhurur amarun, basi lazima ajitafutie bitaudhati min sharrihim, ajikinge na shari zao. Hawa ni watu ambao katika maisha hawataki ufanikiwe. Hawa ni watu ambao wamemkosa Mwenyezi Mungu, wamempata shetani au wamemfuata shetani katika maisha yako. Wanajaribu kukupiga madhara ili mradi kwamba usiwe katika hali za kawaida. In kana ta'udhu min as-sa'rati, ikiwa kuna tiba ambazo wanachuoni wameziweka kwa ajili ya uchawi, liilzama ala atharihim sabila ala bidani al-insan, basi lazima mwanadamu afanyiwe hizo tiba. Nafahamika vizuri, ikiwa kuna ulazima wa kuyatoa haya matatizo ya dhiki ya kurogwa au dhiki ya uchawi, basi kuna ulazima fi badani al-insani, katika mwili wa binadamu, min yafaa bima dhalla wasfullah, ni kuitoa ile sihr au kuyatoa yale mambo ya kichawi katika mwili wako. Taala dhalika bishari, kwa sababu yale mambo yamekuja kwa shari. Ina maana uchawi ukija katika mwili wako umekuja kwa shari, na ukitupiwa uchawi basi hiyo ni shari, na ukilishwa uchawi hiyo ni shari, ukitupiwa jini wa uchawi hiyo ni shari, ukiwa usiku unaota ndoto za kichawi hiyo ni shari. Kwa hiyo lazima utafute njia za kuweza kuitoa, na ndio maana tukasema tarehe 22 mwezi wa 10 hapa Zanzibar tutaweza kufanya dua kwa ajili ya kutoa uchawi. Na wewe ambaye labda usisubirie mpaka tarehe 22, Mzanzibari na uko Zanzibar, ushasikia Sheikh Damba nipo, unitafute kwa namba yangu ili uweze na wewe kuja hapa nikakuanzia dua kabla ya tarehe 22, kukufanyia dua wewe mwenyewe na watoto wako na familia yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa alayhi, kwa ajili yako, fala yasfu aidan ma qila, hebu sikiliza maneno yangu nitakayokuambia.
Annafithati min an-nisa'i lihammam yamaqana ila rajuli, kwamba mwanamke au mwanamme akipata madhara haya, wayasarrafuhum in maradihim, kwamba wanatumia mishare ya kuwaweza kuwapigia watu hawa, wayadhidahum ila araihim, na wanawazidisha kila siku. Yani mgonjwa wa uchawi kila siku anatibiwa. Mgonjwa wa uchawi kila siku anatibiwa. Leo kapata pressure, kesho kapata maradhi, kesho kapata mgongo, kesho kapata kiuno, kesho anaona maajabu, anaona watu. Kila siku uchawi unazidi. Lianna alazmu, kwa sababu ile azma au lile jambo waliloadhimia wale watu wabaya, sababu wanakuwa wameazimia. Warai ta'baru anha bilaqdi, kwa hiyo ni mambo ambayo yanakwenda kumfunga yule mtu ambaye kafanyiwa na uchawi. Na maana azma maanake ni kuazimia. Kwa mfano, mchawi anaweza akaazimia akenda katika kaburi, mchawi anaweza akaazimia akenda katika pango, mchawi anaweza kuazimia akenda katika sehemu ambayo watu wanafanya ushirikina, akenda akalitaja jina lako, aksamtu alaikum, nimekuja hapa, watabdaluni ala aqdi, nimekuja kumfunga fulani bin fulani, mtu huyu asiwezi kufanikiwa katika maisha, mtu huyu apate matatizo, mtu huyu asipate kazi, mtu huyu asisafiri, mtu huyu yuko nje anateseka huko, ateseke huko nje. Kwa hiyo yale madhara ni azmi ambayo anayanuia pale. Ina maana wewe kule yanakufika yale madhara kokote ulipo, ikiwa uko Marekani, ikiwa uko Ulaya, ikiwa uko Qatari, ikiwa uko Dubai, ikiwa uko sehemu yoyote, yale madhara yanakuwa yanakupata, sababu ameazimia ile hali kwamba we upate madhara ya aina mbalimbali. Wabaraa an halamuha binafsi fa inna alada jarra anna ba'dha hull aqd nafisa. Kwa hiyo kile kifungo au yale maneno tunaita arraqa wal kalam, yale maneno atakayotamka pale yule mchawi yataweza kujibeba yakakufata sehemu yoyote ile, kama unakaa Fuoni, kama unakaa Darajani, unakaa Kinondoni, unakaa Omani, unakaa Ulaya, kokote yanabeba halla aqdi, yanajibeba ila manfiji, kukufata ndani ya mwili wako. Na ndo maana wakati mwingine mtu linatamkwa neno kwenye pango, kwenye kaburi na mchawi, hafla mtu anahisi baridi, anaanguka chini, kwa sababu lile neno baada ya kutamka aharibikiwe. Ina maana ile azma ikitoka na yule jini anakuja moja kwa moja katika mwili wa yule mgonjwa au mwili wa yule mkusudiwa, anaweza kudondoka chini na akapata madhara ya aina mbalimbali. Qala al-alamatu at-Tabai rahimahullah, akasema Imamu al-Alamatu at-Tabai na Mwenyezi Mungu nimsikie juu yake, anasema as-sahara, huu uchawi, allati yasharuna bil-aqdi, ambao tayari unafanya kukufunga wewe, ala al-masuri, juu ya huyo mgonjwa ambaye namzungumzia amerogwa, yantamfidu bil-aqdi, hauna masahara katika kufunga. Yani mchawi hana masahara na mwili wako kwamba ajaribu, hajaribu mchawi, anapiga moja kwa moja. Si mtu wa kujaribu jaribu kwamba aseme mimi najaribu. Ye anakuwa anajifundisha hasa uadui kwa ajili ya maisha yako, anajifundisha hasa vitu vibaya kwa ajili ya maisha yako. Wa fil ayati tastiku li ta'siri si'ri, na kuna aya nyingi ambazo zimeletwa na Mwenyezi Mungu katika kuzungumzia kwamba athari za uchawi kwa yule mtu ambaye atakayekuwa anafanyiwa ule uchawi katika hali ya aina mbalimbali. Wa fi nasi, na vile vile katika watu, baadhi nasi, katika baadhi ya watu, yastahrimuna aljinni bisu'il kamal, wanaweza kumtuma jini aliyekamilika. Nikisema jini aliyekamilika, hawa majini bwana wako namna tofauti. Kuna majini ambao wamemuasibu Mwenyezi Mungu na kuna majini wema ambao wao wanafanya ibada za aina mbalimbali, wanamdhukuru Mwenyezi Mungu kama tunavyofanya sisi ibada. Walisema katika Qur'ani, kul uhiya ilayya anna kustama nafaru min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Katika suratu Jinni wamezungumza hawa kwamba kuna majini ambao wema wanafanya ibada, lakini wa amma alqasituna, kuna majini hawa maqasit, hawa maafiriti ambao wanafatana na wachawi, wanafatana na watu wabaya. Kwa hiyo hawa ndio wanatumiwa katika masala ya sihr kuweza kukufuatia wewe katika maisha yako. Asbahana almakhaliq ikhtalafu wa hadhihi sihri lahu aqiqin, lakini mtu ajue uchawi huu ambao unakufata ni hakika uko kweli. Walidhalika anna alqaumi ja'alu min aljabali kahaibati alhaibati, mtu anaweza kuona katika maisha yake sawa vitu vikabadilika kutoka sura nyingine kuja katika sura isiyokuwa ya kawaida. Mtu kama labda alikuwa na mguu una kidonda cha kawaida tu, lakini hafla akaletewa sihr, kile kidonda ikawa hakipoi. Labda mtu ana maradhi ya kichwa, lakini akaletewa na sihri, kile kichwa kikazidiwa tena kwa mara mbili. Labda mtu ana maradhi ya moyo, ana sukari, ana presha, akaletewa sihri, Kwa hiyo ile sihri ikamletea madhara, ikaja kuwa mara mbili katika yale mambo ambayo amefanya. Waqana hadhihi fi ashad waqti alharri, lakini vile vile mtu anapoletewa maradhi ya sihri anakuwa haiko huru. Yani kuwa huru kivipi? Kuwa huru kufanya ibada zako, kuwa huru kutafuta maisha, kuwa huru kuoa, kuwa huru katika familia yako tu, kwamba yani ukipata ile pesa leo umeipata, basi mtu mara anaumwa, sawa, mara mzazi unaambiwa anaumwa, mara mwanao unaambiwa akadondoka akapiga kelele. Yani huna huru katika uhuru wako wa maisha kutengeneza maisha, kwa sababu mchawi anaitoa ile huru. Wa ahadhatha almaw'idu ala wakti, kwa sababu ameweka ahadi kwa wakati maalum ambao wakati ule atakuletea madhara ya aina mbalimbali. Lianna sahar, kwa sababu huu uchawi, faqatlu bisihr, kuna watu ambao wanauliwa kutumia uchawi. Nikisema kuuliwa kutumia uchawi utakuwa hunielewi, lakini kuna vifo vya aina mbili. Kuna kifo mtu kinatokea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo mtu kullu nafsin dha'iqatul maut, lakini kuna vifo vingine vya ajabu ajabu vya sihri. Sawa, mtu kapigwa na gari hafla, kajidondosha, kajidhuru mwenyewe. Yani kuna vitu, kuna mazingira ambayo mchawi anaweza akayatandika. Mutaammadan la yuhibbu alayhi alqudi, yani kwa nafsi yako, yani wewe hutarajii kwamba ukafanya jambo lile, yani hafla tu ikakujia jambo lile ukafanya hafla, hafla tu wewe ukajipiga kisu, hafla wewe ukataka kujidhuru. La isa lahu mutaammida alquwa, kwa sababu kuna jambo lingine limeingia ndani ya mwili wako ndio linakufanyisha uweze kufanya jambo lile. Sawa. Wabihi qala Abul Qaim, na akasema Abul Qaim, inna arruhi alquwwatu dalil an yasla bihi dhimma, kwa sababu wachawi wakikufanya uchawi wanajibebesha wao dhima, yani yeye anabeba dhima, akaenda kaburini ananuia, mimi ndo nataka awe hivyo, mimi ndo nataka asiolewe, mimi ndo nataka adhalishe. Yuqtalu alwajhu ila anna hadha alfisada fil ardi, mambo yote wanakufanyia haya ni mambo ambayo ya ufisadi katika ardhi. Wasaa fiha fala ajal dhalika wajaba fihi alqatli, ndo unapopatwa na mitihani mwisho tena unaingia kaburini hali ya kuwa ni mgonjwa. Sawa, unaingia kaburini hali ya kuwa umelala kitandani miaka mingi sana, walikutesa au walimtesa baba yako, walimtesa mama yako, walimtesa mtoto wako miaka mingi, wamempiga uchawi we mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua, kwa sababu tayari ashateswa sana na hawa wachawi. Sawa, ukaingia katika ukamzika katika kaburi lake, ukasema alhamdulillah, baba yangu huyu amepata maradhi, lakini kuna dalili fulani fulani imejitokeza katika wewe wake, basi inshallah itakuwa tayari washamtafutia pepo huyu. Hawajui wachawi kwamba wanaona wao wamemuua kwa sababu ya uchawi, lakini kumbe washamtafutia pepo. Kwa hiyo istamniha bihayatika, utabasamu katika uhai wako wa maisha. As-sihri, uchawi, aqadin warami wa qalam, uchawi ni maneno ya kutamka na maneno maalum, au yaktubu, au yanaandikwa, sawa, au ya'mal shay'an, au yanafanywa katika vitu maalum. Mtu anaweza kutamka tu, mimi wewe nitakukomesha, nitakufanyia vitu wewe hunijui, au akaandika katika talasimu akatundika, au ya'mal shay'an, au akafanya jambo. Kufanya jambo ni kule kukuletea uchawi katika aina mbalimbali, fi badani almasuri, katika mwili wako, au qalbau, au katika akili yako, au katika maisha yako. Waqad hasama bihi alqatli, au kukuua, walmaradhu, au kukutia maradhi, watafriqa baina arrajuli wa imratiha, au kukufarikisha baina ya mke wako na mumeo, mke na mume kufarikishwa katika uchawi lawezekana. Wa baadhu ahaduhuma liswahibatin, au baadhi ya wachawi wanakufarikisha na marafiki zako, majirani zako watakuona wewe mchawi, watagombana na wewe, au familia yako itakuona wewe mchawi, sababu usiku ukilala, wakilala wale wanakuja wale wachawi wanajigeuza sura yako, wanatembelea sura yako. Utasikia mtu, shekhe, mimi kuna watu wananiambia mchawi. Kumbe machawi na wale majini wanatembea kutumia sura yako ya kubeba, maana ile sura yako unakufanyia vile vitu vya ajabu. Ala alada, kutumia ile ada simin, walaysa si'ri bi shay'in dhalika, kwamba wanafanya vitu vile hafla vya uchawi ili mradi kwamba wewe uonekane wewe ni mtu wa uchawi wa aina mbalimbali. Na ndo mahaba yanaondokana ash-shakhsu lil-akhir, yale watu wako wale wa nyumbani au familia au majirani watakuona wewe mchawi, kwa sababu wa hal haqiqatin amma la, hawana uhakika kwamba wewe ni mchawi, subhanallah, lakini kwa vile shari za wachawi zimekupata katika maisha yako. Qala, akasema Imamu al-Alamati Nurillahi akasema, wasihri alladhi yujabu fihi alqatli, na uchawi ambao tunauzungumzia wa kuua, huwa ma yauddu fil arfu sahar, huu ni uchawi uliojificha sana.
Yani hivi vifo vya ajabu ajabu vinavyotokea katika masala ya kuuliwa kiuchawi vinajificha sana. Nuqulul awami maarijun intajalla fihi da'i sahirina, hili linakuwa ni kundi, yani kunakuwa kuna kundi kubwa la wachawi ambalo linachukua ule mwili wa marehemu au kuchukua yale masala ya kichawi. Fanafta'na fihi ihlau umari ila hadhi alwashi, wanachukua pale alwashi, manake kukufumbeni macho, ni kiza kile ambacho labda ule mgonjwa mmekaa nyie pale anaumwa, wanakuja wale wachawi wanaweza kumfanyia vituko, halafu wakakufungeni macho, wakachukua mgonjwa katika njia za aina mbalimbali. Inna sa'ra ahdhaha ba'dhu al-amru fajaa ila al-kalam, kwa sababu uchawi unakuja na baadhi ya amri kama tulivyosema za kutamka. Wa fi buhuthi babiha, na kuna milango ambayo ya kichawi huwa wanaifungua. Kwa mfano, unaweza kuwa una nyumba lakini ukafunga geti, ukafunga vioo, kitu gani, lakini kuna babun takallama bihi, kuna milango ambayo wao wanaijua ya kichawi ya kufungua nyumba yako, wakaingia ndani wakafanya vituko vya ajabu. Faatu bidhalika fajallasati, wakaingia kwenye nyumba yako, wakakaa ukumbini, wakakaa chumbani kwako, sawa, huwaoni wewe. Wakaja katika njia mbalimbali, taakidu fataribiha, wanakuja kutumia mbawa au kutumia ungo zile za kuruka. Wa fi hiya albab falam yaqdiru alayhi, na ile milango hakuna ambaye atakayeona wamepita wapi. Subhanallah. Yani unatumia njia ambazo huwezi kuona wamsali dhalika, na kuna vitu vingine ambavyo wanatumia. Fa amma alladhi azama ala almasru'in wa yaz'ama anhu yajma' aljinni. Kwa hiyo mambo yote watakayoyafanya pale katika biashara yako au katika mambo yako, wanakuwa wanatumia majini. Wa yasariha fanaqata dhalika, wanatumia majini wale ili waweze kuwafanyia yale mambo yao. Walladhi yuhillu as-sa'iri bi shay'in, kwa sababu mchawi hawezi kufanya jambo peke yake, lazima ile dhiki unayoipata lazima awashirikishe viumbe wawili, amshirikishe binadamu mchawi na amshirikishe jini wa kichawi, ili mradi wewe kupata maradhi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo nikasema kwa haya ambayo wewe umeyapata au dhiki ambayo umeyapata, unaweza kuja hapa nyumbani kwangu Zanzibar, nipo kipindi cha wiki 2, nikakufanyia dua na kukupa dawa maalum. Nimekuja na dawa maalum kwa ajili ya kuondosha sihiri, uchawi wa aina mbalimbali. Lakini vile vile tarehe 22 inshallah biidhnillah utaingia katika dua hii maalum mwezi huu wa 10 hapa hapa Zanzibar itafanyika biidhnillah kwa watu wenye shida matatizo mbalimbali. Lakini wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali duniani, basi ni nafasi yako kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dua hii, kuja katika namba yangu ya WhatsApp tukazungumza, tukajadiliana, ili mradi tuweze kuelekea katika hii dua tarehe 22 kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa nazungumza niko Zanzibar, kwa hiyo nitakuwa Zanzibar ndani ya wiki 2 kwa ajili ya maandalizi ya hii dua ya tarehe 22 mwezi wa 10. Namalizia la mwisho, ili mradi kwamba tusichukue muda mwingi sana, ili mradi kwamba watu waje katika WhatsApp kunambia in kana yasillu ila badani almasruri. Sasa hebu tuangalie uchawi ukishakuingia katika badani almasruri, wewe uliyerogwa, yani ukishakuja sasa usharogwa uchawi, utafanya vipi ili mradi kuitoa hiyo sihir? Utaitoa vipi? Nishasomewa mie, sawa, nishapewa dawa ya kutoa sihiri. Hapana, kuna njia 10 ambazo njia hizo nitakueleza za kuitoa sihir ndani ya mwili. Njia 10 za kuitoa sihir ndani ya mwili ambao imeganda, iwe sihiri ya kulishwa, iwe sihiri ya kuletwa, iwe sihiri ya kutupiwa, iwe sihiri ya aina mbalimbali. Kwa kuna njia 10 ambazo nitakuonesha biidhnillahi tabaraka taala kwa yule ambaye amefanyiwa hiyo sihir, amefanyiwa uchawi. Kwa hiyo ikawa sasa hawezi kujitatua kwa sababu ya matatizo ambayo ameyapata biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hiyo insha Allah, lillahi alhamdu kwamba tumemaliza mada yetu na sitakuwa ya kuendelea sana, lakini nawasisitiza kwamba haya mambo yapo na yanakera na yanaumiza maisha yako. Kwa hiyo usijaribu kuyaacha ndani ya mwili ukasema mimi nishateseka sana, hebu nifate, njoo Zanzibar hapa kwa kipindi hichi, njoo Mambo Sasa, panda gari, shuka Mambo Sasa mwisho pale, afu niulizie au chukua namba yangu ya simu, kwa sababu unajua mimi nyumbani nimeondoka kipindi kirefu. Kwa hiyo unaweza ukasema ushuke Mambo Sasa ukaniuliza kwamba nyumba yake ni hii, lakini mbona huyo ameondoka kipindi kirefu? Kwa hiyo hawajui wale kama nimekuja. Kwa hiyo nimekuja kisirisiri. Kwa hiyo wewe utanitafuta ili mradi nikuelekeze uweze kuja hapa biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiba za hasadi.